Hebu rudi pamoja nami, sema nyota ya kusujudiwa.
Nyota ya kusujudiwa.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Wapendwa, katika ulimwengu huu, kabla mwanadamu hajaumbwa, inatangulia nyota yake kuumbwa kwanza. Na kuna fahari juu ya nyota na nyota.
Amina.
Leo tuna watu hawana nyota kabisa, na wengine nyota zao zimefifia, wengine nyota zao zimechukuliwa, wengine nyota zao zinatumika, wengine nyota wanazo lakini mwanga wa nyota zao umepotea, nguvu za giza zimeikalia.
Amen. Amen.
Watu wengi sana wanadhani kwa sababu wao ni Wakristo, ni watakatifu, mambo ya nyota hayawahusu.
Yes. Amen. Amen.
Labda walizoea kuyasikia kwa waganga wa kienyeji, kusafishwa nyota, kupewa nyota za majini, kupewa nyota za ushirikina, kupewa nyota za kafara.
Amen. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Lakini wengi hawafahamu nyota ni nini.
Amen.
Nyota ni hatima yako. Nyota ni hatima. Hatima yako ni nini? Hatima yako ni mwitikio wa watu kwa ujio wako, kwa kitu chochote ambacho Mungu amekubariki kuwa nacho. Aidha ni talanta, ni kipaji, ni kipawa, ni huduma.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Watu wanakupokeaje? Watu wanakupokeaje? Wewe ni kijana, umepokelewaje? Mbona baba yako alipoona mtoto wa kiume alifurahi kupata uzao wa kiume?
Amen.
Mbona mama yako alipoona mtoto wa kiume alifurahi kupokea mtoto wa kiume?
Amina.
Mbona jamii ya karibu ilifurahi kwamba imeongezewa watoto wa kike na wa kiume? Mbona dunia haina mapokezi mazuri juu yako? Ndiyo maana Musa alipozaliwa walimtengenezea mto, atupwe mtoni afie kule.
Amen.
Iliposhindikana wakaua watoto wote ikiwa wanamtafuta. Badala ya kutupwa, kapatikana mtu aliyetengeneza kisafina cha lami akamweka. Badala ya kutupwa kwenye mto, kawekwa juu ya mto akiwa kwenye chombo maalum.
Yes.
Swali linakuja, Musa aliokolewa kwenye mauti ya watoto kufia juu ya mito, kutupwa mtoni.
Yes. Amina. Amen.
Lakini wale ambao waliandaliwa waitike ule mwitikio wake, wote wakawa wameshakufa, umri wake wa kizazi chake.
Kabisa. Amen.
Kwanza mtoto wa siku moja mpaka miaka miwili, na yeye alikuwa hajafikisha miaka miwili, walikufa mpaka watu hawakustahili kufa.
Amen. Amina.
Anatafutwa Musa. Kwa nini?
Amen. Yes.
Nyota yake alionekana mapema kwamba ndiye atakayewatoa Israeli kutoka Misri.
Amen.
Mwitikio wa nyota yako ni tishio kwa watu ambao hawa maadui wa ukoo wako.
Amina.
Mwitikio wa nyota yako ndio ni tishio kwa maadui wa familia yako. Ndio maana unaweza ukazaliwa ukashangaa usiku huo watoto wengi wanakufa sana kwenye leba unakozaliwa.
Amina. Amina. Yes.
Kumbe wanauawa watu maalum ambao wangetambua ujio wako, wangeitika pamoja nawe.
Amen. Yes.
Ingekuwa ni rahisi kureflect, kupokea ule mwanga ulionao.
Amina.
Adamu na Eva waliumbwa siku hii moja.
Amen. Moja. Amen.
Ndio maana akasema nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Naye.
Umri moja, level moja, moyo moja, roho moja, nia moja, kusudi moja, lengo moja.
Amen. Amina. Amen.
Sasa leo mnakutana na watu wana malengo tofauti.
Kabisa.
Huyu anaenda huku, huyu anaenda huku, ila kwenye kiwiliwili mmependana. Nyota ya kusujudiwa. Watu wengi wana nyota, lakini nyota zao ni nyota za kusujudia wengine, lakini sio za wao kusujudiwa.
Sema amina nzito na ubarikiwe sana. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 na mstari ule wa 9, tusome pale.
Amen. Mwanzo sura ya 37 na mstari wa 9, nasoma kwa jina la Yesu. Akaota tena ndoto nyingine. Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine.
Angalieni, Hebu sema nimeota ndoto nyingine.
Nimeota ndoto nyingine.
Kila ndoto uliyoiota ikakupotea, Mungu akupe tena ndoto nyingine itakayokuonesha ni wapi unakoelekea.
Napokea. Yes.
Geukia jirani muulize, umesahau ndoto yako?
Umesahau ndoto yako.
Mwambie ndoto yako ni hatima yako.
Ndoto yako ni hatima yako.
Ndoto, hebu sema amen, ni kioo cha kujitazamia.
Amen.
Ndoto ni kituo cha mawasiliano baina ya Mungu na mwanadamu. Ingawa ndoto zinatofautiana kwenye matabaka. Kuna ndoto ya ufunuo, kuna ndoto ya maono, ndoto ya kawaida, kuna ndoto ya kichawi, kuna ndoto ya mizimu, kuna ndoto ya mapepo, kuna ndoto ya majini, kuna ndoto ya kishetani.
Amen.
Inategemea viwiliwili au ishara unazozipata katika ndoto zako zinavaa maumbile gani.
Amen.
Kuna ndoto ya mizimu, unaota tu watu waliokufa.
Amen.
Hizi ni aina za ndoto.
Amina.
Mungu akupe ufahamu wa kupambanua kila ndoto inayopita kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ndoto yako ni nyota ya inawavuta wakina nani kukushambulia kwenye usingizi wako, na waona wakina nani kwenye usingizi wako. Ile ndiyo nyota inayowavuta wale watu, inakuangazia, unawaona. Wanaweza wakavutwa kwa mabaya, na nyingine zinavuta ndoto nzuri, zinavuta mazuri yanakuja upande wako.
Amina.
Watu wengi wanadharau ndoto, lakini ndoto yako ni nyota yako.
Amina.
Ndoto yako jinsi inavyoanza na jinsi inavyoisha, inaanzia wapi, inaishia wapi, ndio hatima yako. Kuna watu wamefeli kuanzia kwenye ndoto zao. Ni watu wa kufukuzwa, ni watu wa kupigwa, ni watu wa kuwa na maisha duni.
Oh.
Yaani kwenye ulimwengu wa roho unajiona mtu duni sana kwenye ndoto zako.
Yes.
Ni hatari, kwa sababu mafanikio yanaanzia rohoni. Kwa hiyo kama we ni mtu wa kufanikiwa, utakuwa unaona rohoni.
Amen.
Kama we ni mtu wa kufeli, utakuwa unaona rohoni. Aina yako ya maisha unaweza ukaicheki, ukapima maisha yako kupitia ndoto zako.
Yes.
Hawataki, wameamua kunyamaza kimya. Kama ndoto ya kwanza ilikushinda, Mungu wangu anayo nafasi ya kukupa ndoto nyingine. Kama ndoto ya kwanza ilikosa mtafsiri, ndoto ya pili itapata mtu atakaye tafsiri.
Amina.
Maisha ni ndoto. Kuna njozi, kuna ndoto.
Amen. Amen.
Njozi ni ile ambayo unaota ukiwa unatembea.
Yes. Asante Baba kwa neno. Yes.
Ndoto si nzuri sio unayoipata usingizini. Ndoto nzuri ni ile ambayo unaipata ukiwa bado haujalala na unatamani kuitimiza kabla hujalala. Hiyo ndio ndoto nzuri, kabla hujafa.
Amina. Amina.
Nirudie tena unieleweke vizuri au niishie hapo? Ndoto nzuri sio ile unayoota wakati umelala, kwa sababu usingizi ni alama ya kifo.
Amen. Amina.
Ndoto nzuri ni ile unayoiota ukiwa unatembea ili uitimize kabla haujalala au haujafa. Hawajanielewa, labda nitafute mtafsiri mwingine. Roho Mtakatifu akusaidie kupambanua maandiko katika jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu walikuwa na ndoto kubwa, lakini leo zimepotea. Kuna watu ambao wanaua ndoto za watu, dream killers.
Yes. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Ni wauaji wa ndoto za watu. Ni mume mwanaume unampata, ukimwelezea unachotaka kufanya anakupinga, anakufanya uwezi. Sikilize, aliyekupa ndoto ana nguvu za kuanza na ana nguvu za kumaliza.
Yes. Ndio.
Mume wako anaweza akaoa mwili wako, hawezi kuioa ndoto yako.
Ni kweli kabisa. Kabisa kabisa.
Hawaelewi kitu unachokisema. Mwili una ndoa, kipawa hakina ndoa. Mwili una ndoa, karama haina ndoa.
Amina.
Mwili una ndoa, huduma haina ndoa.
Amen.
Mwili una ndoa, kipaji hakina ndoa. Kila mtu ana cha kwake.
Asa. Yes.
Kwa hiyo mume wako kaoa mwili wako, hajaoa kipaji chako.
Yes.
Ndoto ni lango. Jinsi ndoto inavyoanza, ile mwanga ule unaofungua macho yako ya ndani ya ndoto yanaona tukio nzima, ndio mwanga wa maisha yako.
Amen.
Sasa kuna watu wana ndoto za maruerue.
Amina.
Ni ndoto zina vipisi vipisi, hata haviunganishi, haviwezi kuunganikana.
Yes.
Ujue maisha yako ni magumu sana.
Amina.
Ni magumu sana. Kuna watu ambao hata wote ndoto kiasi gani hawezi kuikumbuka. Sema amen.
Amina.
Wakikubana ndotoni wamekubana na maisha yako. Kwa sababu hakuna kitatokea kwenye maisha yako ambacho hujakiona kwenye ndoto yako. Hakuna kitu kipya kinaweza kutokea. Kuna watu wana ndoto nzuri, anaota amepata hela na kweli anapata hela.
Amen.
Anaota amekutana na mtu fulani na kweli anamkutana mtu. Anaota mtu amekufa na kweli anakufa.
Amen.
Zile ndoto anazoziota zinatimia vile vile kama alivyoziota.
Yes. Amina.
Kwa nini maisha yako yasiwe ndoto? Usiote una gari alafu unapata gari.
Amen.
Usiote una mume alafu unapata mume. Sasa cheki ndoto mnazoziota, mnafunga ndoa za usingizi.
Yes.
Nyota ina gharama. Ndoto ina gharama. Jifunze kuwa mwaminifu wa ndoto zako. Mtu ambaye unapaswa kumpa ndoto zako ni baba yako wa kiroho. Ndoto haitafsiriwi kimwili, ndoto inatafsiriwa kiroho, kwa sababu ndoto ni mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo mwenye roho wa Mungu ndiye anayeweza kuchanganua, anayeweza kujua Mungu anasema nini juu ya ndoto yako. Huwezi, ndugu zako hawawezi. Mungu anamwambia Petro, Yesu anamwambia si nyama na damu zilizokufunulia haya, ni Baba yetu aliye mbinguni.
Amen.
Manake sio ndugu zako, watu wenye nyama na damu waweza kukupa ufunuo huu uliopata, bali ni Baba wa mbinguni.
Amen. Yes. Yes.
Manake Roho ndiye anayeyajua makusudi ya Roho, na yeye ndiye anayefahamu tafsiri ya Roho kupitia ndoto. Tuendelee kusoma
Mstari wa 10. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia.
Cheki, anatoa ndoto yake kwa furaha. Baba na ndugu zangu, nimeota ndoto nyingine. Ikoje tena hiyo? Nimeota mwezi na nyota na jua vikiniinamia.
Yes. Amen. Amen.
Sasa Yakobo alikuwa ana kipawa cha kutafsiri ndoto.
Amen.
Biblia inasema aliposikia wote wakamkemea. Ndoto gani uliyoiota? Mtoto mdogo wewe. Hata uwe mdogo, Mungu atakupa ndoto ya ukoo wako. Katika vitu ambavyo hamfahamu, Mungu anajua maisha yako kabla baba yako na mama yako hajajua.
Amen.
Mungu anajua hatima yako kabla ya baba yako na mama yako hajajua. Yesu alisema hivi, kabla ya Ibrahimu kuwako mimi niko.
Amen. Yes.
Nilishatafsiriwa, nilishaletwa kwa kupitia ndoto, ninyi hamjui.
Amina.
Someni maandiko, kabla ya Ibrahimu kuwepo mimi niko. Wewe kabla hujawa mwili ulikuwepo, wewe ni roho.
Amina. Amen.
Alfonsi, Matayo, Musa, sio mwili, ni roho iliyoko ndani.
Amina. Amen.
Anayeongea hapa sio hiki kiwiliwili, kingekuwa kilishachoka kikakaa, lakini kwa sababu anayefanya kazi ni roho, masaa 24 hachoki.
Amina. Yes. Yes.
Na maneno haya ninayokuambia ni roho, tena ni kweli.
Amen. Hallelujah.
Sema amina. Na Mungu analiangalia neno lake ili apate kulitimiza.
Kulitimiza. Yes.
Mungu ayatimize maneno haya kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Sema amina nzito tena.
Amen.
Kepiga na makofi mazito kabisa.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Amina Omari.
Unaitwa nani?
Amina Omari.
Amina Omari. Karibu dada.
Asante, nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
Ulikuwa unasumbuliwa na tumbo?
Nilikuwa natoka uchafu sehemu za siri.
Unatokwa na uchafu sehemu za siri?
Ndiyo. Hiyo siku nilikuwa nimelala, tumbo linauma sana kama kuna kitu kinatolewa kwenye tumbo. Nikaamka kwenye kitanda nikafungua redio nikasikia kwa kohani ilikuwa Mwenge mpakani. Kama kesho asubuhi kulivyokucha nikaja.
Ukaja Mwenge mpakani kabla hatujahamia hapa.
Ndiyo. Ikawa nimekaa kwenye kiti, ulivyokuwa unahubiri nilikuwa kama vile najificha naogopa.
Wakati nahubiri sasa unajificha.
Ndiyo.
Hata hapa kuna wanaojificha kama wewe mwenyewe, lakini tutakutana tu mbele ya safari. Hebu tuendelee.
Nilivyokuwa najificha ukaniona ukaniita. Ukaniambia njoo hapa. Nilivyokuja ukaniambia umetoka Tanga lakini umetolewa kizazi. Nikakwambia ndiyo, tumbo linaniuma sana. Ukaniambia, ukaniombea, ulivyoniombea ukaniambia utapata mtoto. Ndio hiyo nimepata mtoto wa kike.
Umeenda kupata mtoto wa kike?
Ndiyo.
Si ungenyanyuka tu ukampigia Yesu makofi mazito.
Yes.
Kizazi kilikuwa kimeoza.
Ndiyo.
Sasa hivi umepata mimba na kizazi ni kizima kabisa.
Ndiyo.
Ongeza makofi, ongeza tu makofi kwa Bwana.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.
Naitwa George Kairuki.
George Kairuki ni mwenyeji wa wapi?
Nyumbani ni Bukoba, lakini natokea Chanika.
Mbona unafuatwa na vitu vikubwa sana kwenye kanisa langu?
Ni kweli.
Uliwahi kushiriki kwenye mambo ya mizimu?
Sijawahi kufuatwa na mambo ya mizimu, ila niliwahi kuwa ndani ya Freemason.
Uliingia ingiaje? Hebu niambie uliingiaje?
Niliuzwa kwenye chochama na rafiki yangu wa karibu nikiwa form 2. Akawa amenidanganya kuna mchungaji wake anaweza kuniombea ili nipate ada ya shule. Akaniambia atanipeleka kanisani kwao. Lakini hatimaye kilichokuja kutokea, nilijikuta kwamba nimepelekwa kwenye jengo ambapo kushuka kuangalia ni kajengo kadogo sana. Lakini kipindi hicho sijui maana ya Freemason. Nikaingia ndani nikajua jina la kanisa lao linaitwa Freemason. Kwa hiyo nikawa nimeingia ndani. Kitendo cha kuingia pale ndani sikumuona mchungaji wala muumini. Lakini huwezi kuamini, kulikuwa na bahasha 5 nyeusi zimewekwa pale mbele. Rafiki yangu alichokifanya, alichagua bahasha moja akaiweka kwenye kwapa, na mimi nikajua ni itikadi yao. Nikanyosha mkono wangu ili nichukue ya kwangu, nikasikia mkono umekamatwa. Kuangalia ndiye yeye mwenyewe. Akaniambia, Kairuki, usichukue. Kaona mlango wa kioo. Ule mlango ulifunguka wenyewe. Nikajua pengine ndio ofisi ya mchungaji, nikajitia moyo. Lakini kilichokuja kunishtua, badala ya mchungaji kutoka nje, walitoka kuku watatu wameongozana. Wale kuku walikuwa sio wa kawaida. Walikuwa hawana kovu kwamba wamechinjwa, wala hawana manyoya. Lakini wale kuku walikuwa wanatembea. Nikaficha uso wangu ili nisiwaone. Kitendo cha kuficha uso wangu, rafiki yangu akagundua kuna kitu nimekielewa. Ile bahasha alikuwa ameiweka kwenye kwapa, aliitoa akaipasua katikati. Alitoa punje 3 za mahindi akawarushia wale kuku. Kila kuku akadonoa punje yake, alafu akapitiliza kama wanaondoka. Tumishi, niligeuka nyuma ili niwaone walivyo. Kitendo cha kugeuka nyuma, aliniambia, Kairuki, usigeuke nyuma na kufa. Kumbe alikuwa ameagizwa kafara kwenye chama chao. Akawa amekosa, ila tu kwa sababu amekuwa akinisaidia ada ya shule. Akaona nipeleke mimi. Baada ya kugeuka nyuma, pale pale wale kuku sikujua walipoelekea. Waliungana kwa pamoja kama mpira fulani mweusi, alafu kapasuka ghafla. Nikaona kama giza, alafu nikaona mwanga. Kuangalia mbele yangu alitokea nyoka sijawahi kuona maishani mwangu. Alikuwa ni nyoka mkubwa. Akapanua mdomo wake ili kusudi animeze. Ghafla binivu alianza kutapika damu yule nyoka. Damu inatiririka chini kama maji. Pale pale akatoa kitoto kichanga, hata umri wa kuzaliwa miezi 9 akijatimiza. Nikasikia sauti inaniita bila kujua ni nani. Nikaambiwa, Kairuki, huu ndio muda wa kupata ada ya shule, kula. Nikatoa sauti nikasema siwezi. Yani nilipata ujasiri fulani.
Nikasema siwezi. Ile kusema tu siwezi, ghafla alitoa mirija miwili yule nyoka. Mimi sijui kama ni pua zake. Akainyoosha kama unavyoona mikia ya pweza. Akanitupia kwenye pua zangu. Alafu akanitemea pumzi, kumbe ilikuwa ni sumu, nikaanguka chini.
Ukapoteza fahamu.
Nikapoteza fahamu. Na kuja kupata ule ufahamu, najiuliza kwani niko wapi? Kuangalia kulia, rafiki yangu kalala chini. Kuangalia kushoto, kile kitoto kiko nusu, nusu hakuna.
Nusu?
Amna, kimebaki nusu kitoto. Nikamgusa rafiki yangu ili tuondoke.
Nusu ameliwa.
Sijui kimeenda wapi, ila kipo nusu. Rafiki yangu amelala chini. Nikamgusa anyanyuke tuondoke. Naenda kumgusa hivi wa baridi, kumbe Mungu alishamkatisha moto. Mimi sijawahi kufika madhabahu haya, ila nilikuwa nakusikia kwenye redio. Lakini kama siku tatu zilizopita, ghafla binifu nikaona nimepigiwa simu. Nikaambiwa tunakuhitaji kwenye madhabahu yetu, unatuharibu sana, usiporudi tutakuua. Nikawaambia
kwamba urudi Freemason.
Yes. Nikawaambia kwamba na mimi nasema hivi, ukijiunganisha na madhabahu yenye upako na neema ya Mungu lazima iwe juu yako. Lakini huwezi kuamini, nafsi yangu ikaniambia kwamba nenda moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu. Na wakati najiandaa kuja, ghafla binivu akili kanituma, kwa nini usiende kwao? Nikasema kwamba basi ngoja niende. Natoka napanda pikipiki, huwezi kuamini Mungu alivyo wa ajabu. Wakati napanda pikipiki nikasikia kuna kitu mfukoni. Nikasema Mungu shie milele. Kuja kuangalia ni nyoka.
Nataka Yesu akusaidie. Usirudi tena kwenye hiki chama, kwa sababu wanataka kukuua, lakini tutakusaidia na hawatafanikiwa.
Yes.
Fungua macho tu.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu.